Nikirudi kwa hii maneno ya Simba mwenye akinguruma sahi Western, watu wote watamsikia, ni George Natembeya. George Natembeya amefanya kitu yenye viongozi wote kutoka Western hawajaifanya. George Natembeya ndiye ameonyesha heshima kubwa, heshima kubwa kwa Raila Amolo Odinga kuliko hata Wycliffe Ambetsa Oparanya mwenye alikuwa rafiki ya Raila Amolo Odinga, kuliko hata Mudavadi, Wetangula. Wao kazi yao ilikuwa tu ni kubweka bweka, lakini huyu George Natembeya ndiye ameonyesha example, na hiyo example ndio nataka kuambia huyu mtu anajipika kifua na madigrii zake afuate mkondo ya George Natembeya. Babu Owino, usijiangalie na madigrii zako ukafikiria ni sawa, lakini nasema wewe mkitaka vizuri fuateni George Natembeya, hapo mtakuwa sawa. Lakini msipofuata George Natembeya, mashauri yenu. Fuateni mtu anaitwa George Natembeya. Sisi Western tunataka mtu akisema akiguruma kama George Natembeya tunamfuata. Mumeone kizambo yenye ameonyesha kwa Raila Amolo Odinga. Ameamua akapeleka ng'ombe 15. Kitu yenye mheshimiwa mwingine hajafanya. Kitu yenye mtu mwingine hajafanya. Lakini angalia huyu kiongozi, jana yeye mwenyewe ndio niliona pale Nyayo. Na leo hii ameadhirisha ya kwamba hata akisema saa hii anataka kusimama kama kingpin wa Wajaluo na Waluhya, Wajaluo watampatia. Wataamua abebe hiyo mzigo yote. Saa hii mimi nasema ukweli, sitaki nifiche hapo. Saa hii huyu George Natembeya akisema tu saa hii kitu yenye ameonyesha, heshima zake zote ameonyesha kwa Raila Amolo Odinga. Ni heshima zenye sijaona kiongozi yoyote amefanya. Na hata kutoka ile wakati watu wengine wameanza kuongea vibaya sijui nini nini, lakini George Natembeya hajaitoa mdomo yake akatusi kiongozi fulani. Lakini unapata watu wako hapa na watu wako na madigrii wanatusi wale watu wenye wako chini. Lakini juu heshima, mimi nimeunga huyu kiongozi, nasema hawa ndio viongozi tunataka hii Kenya. Mtu usidharau mtu juu ya hajasoma. Amekuwa regional commissioner, lakini angalia kazi alikuwa anafanya. Watu wakaanza kumtusi. Ndio nimekuja kugundua mtu mnadharau ametoka chini, hata akiwa commissioner wa nini akuwe nani, huyo mtu ndiye anakuja anaweza kuongoza. Lakini wewe uko na degree, sijui ma degree PhD na degree uko nazo, lakini unaenda unaleta vurugu, unaleta vurugu, unapatiana ma security kazi ngumu, alafu wewe unataka kusema unataka kuwa kingpin. Mimi nataka kuambia Simba ya Western, Simba yenye inalala kwa zingine, sasa anafanya paka wakina Mudavadi na Wetangula wanahara damu. Sasa hata wanaenda haja kubwa kama uko na ugonjwa. Huyu ndio Simba peke yake mwenye tunasema tukirudia, kama watashikana, walai Western tutakuwa mbele. Western tutakuwa mbele. Ukweli. Lakini hii ujinga yenye unaona mtu anakuja na kuambia ati mimi niko na degree sijui ngapi, ati mimi nimesoma sijui ni. Bwana kiongozi unakuwa na yani unakuanga mtu uko na heshima. Sio ujinga utaleta kwa ujinga umesoma lakini ujinga ndio umejaza. Ati unataka ukue sasa wewe ndio kiongozi utaongoza watu. Bwana, hiyo tutakubali. Sasa sisi tunasema Natembeya umeshafanya kile kitu ulikuwa umesema jana. Chukua wazee wa nini? Wazee wa Jaluo. Iteni huyu jamaa, uiteni huyu Natembeya. Mkalisheni chini. Mumwambie tumeona kitu yenye umefanya na tumeona unaweza kuwa msemaji wa Waluhya na unaweza kuwa msemaji wa Wajaluo. Na wewe watakuheshimu na watakusikiza. Juu sasa hivi uko na heshima kubwa sana. Ndio mimi nasema mtu kama Babu Owino, Babu Owino kama ni mtu mzuri, afuate ile, aangalie ile mfano ya Natembeya amefanya. Ufuate Natembeya akufunze tabia. Natembeya ameonyesha mfano na adabu. Just imagine. Hey. Kitu yenye Natembeya amefanya walai imenifanya nikasema tu huyu jamaa kweli angelikuwa tu ako na Raila hivi. Raila ndiye angesema tu Natembeya nimekuacha kuwa msemaji. Lakini nimejua ameinua mkono. Pia mahali amelala amefurahia. Ameshamuinua already. Raila ameshainua, ameachilia nani vizuri sana. Sasa Babu Owino ndio unataka kuteseka ushangae.
Wajaluo, mimi nawaomba, mmeona kitu yenye Natembeya amefanya, na the same same Raila alifanyia hivyo kijana Wamalwa. Alibeba ng'ombe akatoa Nyanza akapelekea nani? Akapeleka kwa kina Kijana Wamalwa. Huyu ndio mtu mwenye amefuata ile kitu yenye Raila alifanya, ndio pia yeye amefanya na ustaarabu. Lakini baada mtu upelekee, hata upeleke kitu upatiane familia pole, huyu unapeleka kivita. Unaenda kuleta vita pale, vurugu. Unabeba na magunzi unapeleka. So kuna heshima, fuata mfano ya George Natembeya ndio hata wewe watu wakikuona hivyo wanasema kweli huyu kijana anataka kuwa ni mtu fulani, lakini hako na heshima fulani. Umekosea heshima mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka kwa matango umekosea heshima. Lakini angalia mtu mwenye hajai tusi, hajaifanya chochote. Yeye amesha fulfill ile promise yenye alikuwa ameambia, alikuwa amesema kwa nini jana Nyayo. Na amezibeba amezipeleka. Yaani ni mzee amekomaa. Mzee mwenye amekomaa. Ndio nakwambia kama unataka vizuri, ukomee akili, usikomee masomo, utumie akili na ustaarabu. Fuata George Natembeya. Akupatie vile, ayakuambie vile unaweza kaa na wazee, vile unaweza handle wazee, na vile unaweza weka jamii pamoja. Unaona akili yenye Natembeya amepiga sababu huyu tu.
Aongoze mpaka Wajaluo, Raila ashainua.
Huh?
Aongoze mpaka Wajaluo, Raila amemuinua.
Hiyo ndio ukweli. Mimi ndio nataka kuambia George Natembeya. Saa hii George Natembeya, Raila amesha kuinua mkono. Uongoze mpaka Wajaluo. Saa hii uko free kwenda Nyanza uongee na Wajaluo. Utoka hapo uende Mombasa, uko free unaweza ongea nao. Umefanya kitu ya maana yenye mtu mwingine hajaifanya. So hata baba mwenyewe amefurahia mahali hako. Amefurahia ile vizuri sana. Kitu yenye umeonyesha heshima zingine zenye hata mtu mwingine akiambiwa fanya hawezi hata kidogo, lakini baada ya kuleta hizo heshima analeta madharau na analeta vita. So mimi naambia mzee mahali unalala, inulia George Natembeya mkono, umwambie kitu umefanya ni mzuri, na tunajua sasa hapo George Natembeya atatembea akiwa free kama kiongozi, akijua mimi baraka nimetoa wapi Nyanza. Waluhya ameshakupatia baraka zao. Sasa tumebaki kule Nyanza. Pia wabebe mkono waseme sasa huyu vile amefanya hivi, jumza ameshainua mkono, sasa wewe tembea salama, hata ukuje uongee, ukiongea na Wajaluo, uende uongee wapi, utakuwa umeshatengeneza umeshasafisha jina. Lakini wacha mtu mwenye analeta vurugu. Huyu mwenye analeta vurugu ataleta heshima gani? Ataleta nini kwa meza? Ambie wazee, mimi nataka kukaa na wewe chini, niongee na nyinyi wakusikie. Ile hali wameona vituko zenye umefanya. Hiyo ni ukweli, tunafuata tuseme ukweli. Huyu mtu akitaka vizuri, babu akitaka vizuri, akuja afuate ile njia yenye Natembeya anafuata, atafaulu. Lakini kama anafuata na vurugu, hakuna mahali utaenda. Unafunja heshima kwa jamii, unafunja heshima kwa Wakenya. Unapatia kitu imenibo, unapatia mpaka security kazi ngumu juu ya kuonekana mahali unavuruga. Lakini George Natembeya aliingia jana vizuri na akaongea yake na akatoka kistaarabu. Leo ameenda akapeleka ng'ombe, ndio huyo tena amepokelewa vizuri. So baadaye ya wewe kupokelewa vizuri, wewe sasa ni kuleta vurugu. Heshima ikujangi hivyo. Ndio hata mzake kuona anajua huyu kijana wangu ako na heshima. Nasema George Natembeya, wewe ine ndio simba itanguruma. We ni simba itanguruma. Na utanguruma siku zote. Kule Western tumeshakubali, umeshakuwa ni wewe. Tunangoja Nyanza nayo wamesha kuinulia mkono, wamekubali. Wachana na mtu wa vurugu. Hakuna mahali atakupeleka. We ni mzee, we ni mtu uko na akili, umekomaa akili. Uko na mawazo. Unaweza kalisha watu chini uongee nao vizuri. Lakini sasa mtu kama huyu, baada ya kukalisha watu chini, kuchukua vijana kuanza kuvuruga. Hiyo ndo kazi yake. Hiyo ndio experience ako nayo. Baada ya kukaa na wazee chini wamwambie, unajua mzee ndiye anakupatianga baraka. Lakini akiona wewe ni kichwa ngumu, anakuachilia ung'ang'ane na maisha peke yako. Tuone mahali itakupeleka. Sasa huyu yeye kama hajaona ile kitu yenye Natembeya amefanya, utaona akitoka huko akirudi wanaanza kusema ati amejipendekeza. Sikujipendekeza, ni heshima amefanya. Kama wakina Mudavadi wenyewe wametembea na Raila Amolo Odinga, hakuna kitu amefanya. Wakina Raila nani Oparanya, hakuna kitu amefanya.
Wakina Joho hakuna kino amefanya. Lakini angalia Natembeya, mtu tu mwenye ametoka tu Nzoia, Trans Nzoia, ameng'ang'ana mpaka amefika kwa matanga ya Raila Amolo Odinga na ile zawadi zenye alikuwa amesema atapatiana. Na sisi sijui huyu jamaa ako shapa hapa, alikaa na wazee wakamwambia, ukitaka kukaa na hao nini hawa mashemeji fanya hivi na hivi, ndio amefanya. Lakini ambia Babu Owino, hey, atakutolea Kiingereza mingi mpaka ingine hata hutaielewa, ndio ushindwe. Sasa huyu anaongea nini? Lakini mimi narudia nikimwambia fuate mkondo ya George Natembeya. George Natembeya siku zote.